Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tume langu uko safi kabisa. Na mimi sa Chapo TZ niko safi kabisa. Bwana, leo ni siku tofauti kabisa. Leo ni siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 10 katika mwaka 2022. Na siku hii ya leo kuna habari nzito, na hii ni habari ambayo watu wengi wameshangaa kuiona katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi niko hapa kwa ajili ya ufafanuzi mzuri na ufafanuzi wa kina. Bwana, hii ni taarifa ambayo moja kwa moja inakuhusisha watu wawili na record label kubwa mbili. Yaani nitalimzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize, lakini pia vile vile nitamzungumzia na Mbosso Khan. Bwana, hawa ni watu wa record label mbili tofauti kubwa katika nchi hii nzima ya Tanzania. Yaani hapa kuna Konde Gang Music Worldwide chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize, lakini pia vile vile kuna record label ile ya WCB chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Diamondplatnumz ama Nasibu Abdul. Hivyo basi katika record label ile ya WCB nitamzungumzia mtu mzima Mbosso, ama Mbosso Khan, Mbosso Mapenzi, kama vile kujiita mwenyewe hivyo katika mitandao ya kijamii. Sasa kabla tujafika huko, labda nikupe historia fupi ya jambo ambalo limetokea mpaka kufikia hapa katika swala hili hapa kubwa na zito katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize ndiye alikuwa msanii wa kwanza kabisa kusainiwa katika record label ile ya WCB. Na nafahamu kwamba aliishi vizuri, lakini mwisho wa siku akatoa siri za kwamba alifanyia mambo tofauti tofauti na mtu mzima Diamond Platnumz, na mpaka akaamua kujingatua katika record label ile ya WCB. Tukumbuke wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize ametoka katika record label ile ya WCB katika mwaka 2019, na tangia hapo katika mwaka 2020 akaanza kuanzisha record label yake ya Konde Gang, na mpaka hivi ninavyoongea na wewe takribani wasanii wawili ambao wamebaki katika record label ile ya Konde Gang. Tukumbuke wazi kabisa kwamba Cheed pamoja na Killy wameweza kuondoka katika wiki zile mbili zilizopita, lakini pia vile vile Country Wizzy Gaddafi Montani aliweza kuondoka katika miezi miwili iliyopita nyuma katika mwaka huu hapa 2022. Lakini vijana ambao wamebaki katika record label ile ya Konde Gang ni wawili tu, anazungumzia Pahibla pamoja na Angela. Sasa hiyo ni historia fupi inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ametokea wapi mpaka hapa alipofikia. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande mzima wa Mbosso, Mbosso ndiye kijana wa pili kusainiwa baada ya Harmonize kusainiwa katika record ile ya WCB. Yaani Diamond alipomsaini mtu mzima Harmonize, kijana wa pili baada ya Harmonize kusainiwa katika record ile ya WCB alikuwa ni Mbosso Khan. Nafahamu kwamba alifanya vizuri, lakini mpaka hivi leo anazidi kufanya vizuri na anazidi kuachia hiti back to back. Sasa bwana ni kwamba tunafahamu kwamba sasa hivi bwana Harmonize kaanzisha record label yake na Mbosso bado yupo katika record label ile ya WCB. Sasa ni kwamba tunafahamu kwamba watu hawa bwana wameishi wote na wanajuana vizuri. Yaani Harmonize pamoja na Mbosso Khan wanajuana vizuri katika masuala haya ya mziki katika nchi nzima ya Tanzania, ukizingatia kwamba waliishi wote katika record label ile ya WCB. Sasa ni kwamba vita ambayo ipo sasa hivi ya kimziki ni moja kwa moja kati ya Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz. Hiyo ni vita ambayo haifichiki, yani kila mtu anafahamu na kila mtu ambaye yupo katika nchi nzima Tanzania anajua swala hilo kwamba liko wazi kabisa. Sasa ni kwamba timu nzima ya WCB, yani uongozi wake mpaka wasanii wote ambao wanapatikana katika record label ile ya WCB wameingia vitani, na hii sio vita tu, hii ni vita ya kimziki, hii ni vita moja kwa moja wanamwandama mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa ni kwamba tunafahamu kwamba juzi mtu mzima Harmonize alipost katika page yake nzima ya Instagram katika upande mzima wa Insta story, aliweza kuandika hivi: tarehe 28 mwezi wa 10, made for us, akimaanisha kwamba tarehe 28 mwezi wa 10, yani baada ya siku tatu mbele kuanzia leo ataweza kuachia ngoma mpya kabisa. Tuweke wazi na tukumbuke hilo kwamba tarehe 28 mwezi wa 10 mtu mzima Konde Boy Harmonize ataweza kuachia ngoma mpya kabisa katika jamii nzima hii ya Tanzania na katika upande mzima huu wa Bongo Flava. Sasa jana na hivi leo mtu mzima Mbosso Khan na ameweza kuposti katika page yake nzima ya Instagram. Ameweza kuandika hivi: tarehe 28 mwezi wa 10 kinawaka. Hayo ni maneno ya Mbosso Khan. Lakini ngoma ambayo Mbosso Khan ameweza kuachia siku hiyo tarehe 28 mwezi wa 10 inaitwa Abena. Na kama tunavyoweza kuona kwamba ameachia vionjo tofauti tofauti vya ngoma hiyo ya Abena, ambayo ndani yake humo kuna Chris Beat, lakini pia vile vile ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba inawezekana vipi Harmonize atangaza siku moja na siku hiyo ambayo Mbosso Khan ataweza kuachia ngoma yake. Tukumbuke wazi kabisa kwamba Zuchu kutoka pale kwa lebo ya WCB alika wazi kusema kwamba yeye kama yeye anazidi kushindana na watoto wa kiume na anazidi kuwafanya wapate homa kati ya muziki huu wa Bongo Flava. Na pale tunafahamu kwamba alimlenga moja kwa moja mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Lakini hivi leo Mbosso naye amekuja tena na kuweka tarehe husika ambayo mtu mzima Harmonize aliweza kahusika siku hiyo kwamba ataanza kuachia ngoma. Yani tarehe moja itakuwa na watu wawili tofauti. Yani Harmonize atakuachia ngoma yake, lakini kwa upande mzima wa Mbosso atakuachia ngoma yake. Hii imekaa kama kibifu, lakini ukiangalia kwa upande mwingine ni kwamba kila mwanamuziki anajaribu kufanya anachokitaka na kila anajaribu kufikisha muziki wake siku anaoipenda yeye mwenyewe. Lakini kwa upande mwingine watu wamekuwa wakijaji kwamba inawezekana vipi, kwa nini wasanii hawa muziki huu wa Bongo Flava wasipeane nafasi? Yani kwa upande mzima wa wasanii wote hawa wa Bongo Flava, kama Harmonize atatoa siku hii hapa ngoma, basi wapeane nafasi mradi washabiki waweze kupata ladha tofauti tofauti, lakini pia vile kufikia mbali kabisa katika level hii ya muziki wa Bongo Flava. Lakini hizo ni maoni ya wadau mbalimbali, na wewe una maoni yako, unaweza ukatuandikia hapo katika comment section, unatoa maoni gani? Je, swala hili ambalo Mbosso na Harmonize wamelifanya kwa siku ya jana, kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 watakuachia ngoma kwa siku moja, je, liko sahihi ama aliko sahihi? Na kama lipo sahihi utuambie hapo chini, na kama lipo sahihi utuambie hapo chini. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine ni kwamba hii ni vita baridi, yani ni vita ile ya chini kwa chini. Ndio maana Harmonize bwana, yeye anajiita jeshi la mtu mmoja, hahitaji mtu yoyote wa kumsapoti, na ndio maana ametoa ile ngoma kwamba Leave Me Alone, kwamba hahitaji chawa wala hahitaji mtu yoyote ambaye atakuwa akimsapoti yeye kama yeye mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Sasa cha msingi ni wewe tu kudondosha maoni yako kwenye comment section, tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.